Miaka mingi limemuunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kweli si kweli? Kura zote hapa asilimia kubwa zilikuwa zinaenda kwa Raila Amolo Odinga, sivyo? Hiyo ni kweli si kweli? Si kura nyingi hapa zilikuwa zinaenda katika chama cha ODM, ni kweli si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie, safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Sasa nataka niwaulize mimi kama Hassan Joho, nitafanya makosa nikienda nikiwaambia wafuasi wengine wa hayati baba kwamba tuliwaunga miaka yote na iko siku lazima mtuunge? Nitafanya makosa? Nitafanya makosa kweli? Sasa Mwenyezi Mungu ametuletea bahati mpya na nataka tuifikirie kwa makini sana. Ametuletea bahati nini mpya? Sisi tumemuunga baba mkono. Saa hii tuko na William Ruto. Tuko na nani? Si tumetengeneza siasa kule kwa jimbo la baba, sivyo? Saa hii nataka niwaambie sisi watu wa Pwani tukubaliane hapa, na nimwambia huyu Aaron Cheruiyot akuje hapa mwenyewe ajionee. Tumwambie apeleke salamu kwa William Ruto, ama sipeleke? Apeleke. Sisi watu wetu tutawaunganisha, tuwaeke kama kitu kimoja, tuambie wamuunge mkono Daktari William Ruto, lakini mujue hata sisi mama zetu wamezaa rais hapa, tuweza kuzaa marais hapa. Ni kweli si kweli? Hata nyinyi mujue hivi, wewe Cheruiyot, mujue kwamba tutawaunga 2027, lakini hapo mbele lazima mutuunge na sisi, ni lazima mutuunge. Ni kweli si kweli? Ama hamtaki tutoe rais jimbo hili? Na sio lazima niwe mimi, hata huyo Hanifa anaweza kuwa rais ama hawezi? Hata Masito anaweza kuwa rais, hata Isa anaweza kuwa rais, hata Chimera anaweza kuwa rais, bora awe ni mtoto wa kutoka jimbo la Pwani. Mutanifuata munifati, tutaenda tuendi, tutapanga hatupangi. Safari ya kesho upangwa lini? Safari ya kesho upangwa lini? Na mimi najua mambo ya maendeleo yatasemwa hapa. Kuna mambo mengi ambayo zamani tulikuwa hatuwezi kupata, sasa tunapata. Sasa hata mimi nimepita hii barabara hii. Hii barabara ambayo nimepita ya mchanga hii, nimeandika kwa kitabu yangu, nimepiga picha, nikifika Nairobi napelekea Daktari William Samoei Ruto, nimwambie watu wa Kinango wanataka hii barabara. Ni kweli si kweli? Mwataka barabara mtaki? Tutaipata kwa serikali ama nje ya serikali? Lengine la muhimu nataka niwaambie watu wa Kwale, mimi nimepima, nimeona juzi hapa mzembe mmoja, mpumbavu mmoja, mwizi jangili mmoja, Riggy G alikuwa hapa, Rigathi Gachagua alikuwa hapa ama hakuwa? Alikuja na Kalonzo hapa ama hakuja? Niwaulize swali, hii Kinango imezaliwa leo hii? Si ilikuwa hapo zamani? Hii Kwale imezaliwa leo hii? Si ilikuwa hapo zamani? Sivyo? Na wao si wao Riggy G alizaliwa leo eh? Kalonzo alizaliwa leo. Sasa nataka niwaulize, and I'm serious about this business because nimeona watu wanaongea ongea wengine. Vita vako wewe Riggy G, sisi hatuwezi kukupigania. Nataka niwaambie msipiganishwe vita ambao sio vyenu. Riggy G alipokuwa naibu rais alikuja hapa? Na wauliza swali wanakwale, Riggy G alipokuwa naibu rais alikuja hapa? Aliwasaidia hapa? Aliwatetea hapa? Aliwakumbuka hapa? Vyereje leo ndio wafanya ati watu muhimu, hawasema ndugu zangu, kazini wangu, akwende asikwende, aame asiame, arambe asiame. Hata sisi kama mnajipanga, hata sisi tutajipanga. Na mimi nakwambia safari hii wajue kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma. I want to promise you kwa jina, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wazoee baada ya William Ruto kiti cha urais cha taifa la Kenya litakuja huku kwetu katika jimbo la Pwani. Wajue hiyo, wajue hiyo, wajue hiyo. Na namwambia Farouk Kibet na Aaron Cheruiyot, hatuwafati bure sasa, twawafata kwa mipango. Twawafata kwa nini? Twawafata kwa nini? Safari aloko bandarini ni walioagana, sivyo? Hadija, utaki niwe rais mimi wewe? Utaki?
Kwa hivyo nataka mkitaka niwe rais tumuunge ule William Ruto. Tufanye makubaliano naye, tuvuke. Tukisonga mbele watulipe deni. Mnasikia hiyo? Mkataba huo na mna ushahidi, ni kweli si kweli? Tumekubaliana tutapigia William Ruto 2 terms, onyesheni kwa mkono namna hii. Haya, na mimi nataka nipeleke rabaraba kwa sababu wasemezaji ni wengi, wasemaji ni wengi sana. Lakini nataka nitoe mchango, the next speaker akizungumza atoe mchango namna hiyo. Kila anayekuja jukwaa akizungumza atoe mchango, sivyo? Alafu aendelee. Sasa nani mwenye kikapu? Sasa nataka mwenye kikapu uko hapa eh? Haya. Mimi nimebeba pesa ya Rais Ruto. Nimebeba pesa ya rais nani? Sasa andika hapo nani? Adija nani anaandika? Ona andika. Andika hapo pesa ya Mheshimiwa William Daktari William Ngando ya Fari. Manake Mama Fatuma alisema hapa Ibra. Ibra ni bwaga. Huyu mama ni mbaya si mbaya? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Rabaraba si rabaraba? Tamu ni mbili si mbili? Ikishirikiana na UDA si UDA. Mambo ni broad base si broad base? Mambo ni broad base si broad base? Haya, nikisema ODM sasa mko tayari? ODM. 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 Mko tayari kupokea zangu?
Sawa, 1 2 hello.
Nishike hii. Sielewi sasa. Haya. Mheshimiwa William Ruto amenituma na shilingi taslimu milioni 3.
Fatuma Masito ametembea mpaka kule kwetu Kericho ninakotoka mimi. Amechangia kina mama zangu. Aliponieleza kwamba siku ya leo hata na mimi ni vizuri nirudishe mkono, nikasema kunyeshe kuwe na jua mpaka nitafika hapa siku ya leo. Tumefika hatujafika? Mnatukaribisha huku kwenu. Mimi nina furaha sana kufika hapa Kwale. Huyu mama county wakati amenieleza kuhusu mchango wa kina mama, nikamwambia mimi najua kiongozi yoyote ambaye ana mpango mzuri na kina mama ni kiongozi ambaye huenda mbali maishani mwake. Na ndiposa leo nimesema liwe liwalo mpaka tufike kina mama zetu wapone siku ya leo. Tumeungana na hawa viongozi wenzenu ambao wako hapa kutoka Kwale County, maseneta, wabunge, Governor Abdulswamad, viongozi wote ndani ya chama hichi ambacho tunapenda cha ODM. Nyinyi mnajua mwaka uliopita kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua kiongozi wenu ambaye mlimpenda mkamuenzi mkampigia kura siku zote, alisema tutembee barabara moja katika kikundi ambacho kinajulikana kama broad based. Na hakusema tutembee tu kwa William Samoei Ruto. Na ndio posa tunakuja hapa siku ya leo kuwapatia hakikisho wana Kwale kwamba kama vile miaka mingine yote mlikuwa mmetengwa nyuma, mambo yenu yamesahaulika, hayawezi kusahaulika tena ndani ya serikali hii ya broad based. Hawa viongozi wenu ambao tunashikana nao kila siku wanamkumbusha rais na wanamwambia kuna masuala tata ambayo yamekuwa yakisumbua katika pwani hii, na ndiposa mlikuwa mnapiga kura yenu mkijua patapofika siku moja patikane rais ambaye anasikiza masala ya watu wa Kwale, watu wa Mombasa, watu wa Kilifi, siku hiyo wananchi wa pwani watajua wamepona. Basi mimi nimekuwa shida zenu zote ambaye nyinyi mnajua. Wiki hii hawa viongozi wenu wanajua, watakuja kuzungumza hao kina Fatuma. Rais mwenyewe anakuja hapa Kwale na anakuja kuzindua mambo yenu, mabarabara, soko, title deeds ambayo imezungumziwa kutoka mwishowe inafika mikononi mwa mwananchi wa Kwale. Na si ati serikali haikukua, kulikuwa na serikali, lakini hawakuwa wanafikiria kwamba sehemu zingine za nchi ni muhimu. Nyinyi mnajua wakati serikali hii ya Kenya Kwanza ilipokuja, tulikuwa na jamaa mnafiki pale ambaye alikuwa anasema Kenya igawanyiwe iwe kampuni, ati Wanakwale wao yao ni kukula na macho peke yake, Kenya kukijengwa. Tuliungana kama bunge, tukashikana na hao viongozi wenu, tulimfukuza mbio kumwambia kwamba maendeleo lazima izunguke Kenya mzima, kama vile wananchi wa Kwale pia wajengewe, kama vile vijana wengine wanapata kazi, hata na Wakwale pia wapate kazi, kama ni kina mama wanavyosaidiwa sehemu zingine, hata Wakwale pia wapate kusaidiwa. Vizuri ama vibaya? Alafu sasa juzi mimi namuona anakuja piga raundi hapa Kwale akiwatukana viongozi wenu hao akina Joho na wenzake, ati anasema sijui mambo yepi yepi, na wakati yeye amekuwa naibu wa rais hakuna hata choo unaweza onesha hapa Kwale ati yeye alichangia kwa kujenga. Hakuna chochote alikuwa anakumbuka wakati huu. Wakati huu amepata njaa, ndiye anakumbuka ati kuna pahali pa Kenya panaitwa Kwale. Aende asiende, mtampatia nafasi wale? Wale waongo, wacha niwaulize swali, wana nafasi katika Kwale hii? Watu ambao wameongoza na kubagua sehemu zingine za nchi wanaona vibaya. Siku hizi rais wetu anapigiwa kelele na kuzomewa na wengine, ati anaambiwa kwa nini wewe unafanya maendeleo sehemu zingine za Kenya? Sababu ilikuwa imejulikana kihistoria kwamba kuna sehemu za kujengewa, kuna sehemu za kufanyiwa siasa peke yake. Mimi ningependa niwaambie tukiwa hapa Kwale siku ya leo, kama ni umefanya ya kutosha, wacheni hata na nyinyi mpate maendeleo. Wengine wakitaka kufanya upinzani, wacha wafanye. Kwale pia ipone, Kwale ipone isipone, maendeleo ije isije, tunakubaliana na nyinyi katika safari hiyo. Ndiyo maana tumefika hapa siku ya leo, tuko na viongozi wenu wote. Tunawaomba ndugu zetu wa Kwale, wale wanafiki wa fitini, mnaona juzi walipokuwa hapa, fitina kutoka asubuhi mpaka jioni. Kuna chochote cha muhimu waliwaachia? Kuna chochote waliwacha? Si ni fitina na matusi peke yake? Hiyo haiwezi kubadilisha maisha ya watu wa Kwale. Maisha ya wananchi wa Kwale itabadilishwa kupitia mipango kama ile ambayo serikali inaendesha, ambayo hawa viongozi wenu wanajua. Kwa hivyo wananchi wa Kwale, nikisema Kwale ni tutam nitakuwa nimedanganya? Hebu mnieleze na mnionyeshe kwa ishara nipate nijue, niangalie vizuri. Basi, mimi nimefurahia. Nimejua sasa kwamba Kwale hii wanaungana na Wakenya wale wengine wote, wanasema tujenge taifa ambalo kila Mkenya anajivunia, sio sehemu zingine zinajivunia, wengine wanavumilia. Wacha pia mimi sasa nitoe mchango wangu, kwa sababu kina mama pia wametuombea. Sisi ndio tuwe pahali tupo, hawa kina mama wametusaidia. Huyu mama Masitwa amejenga kina mama wangu, leo pia mimi wacha nijenge kina mama wako. Nimekuja na mchango wangu wa shilingi 500,000, 500,000 Kenya shillings. Basi, tuendelee na rada hiyo, si ndio? Wacha sasa tuelekee mpaka jimbo la Mombasa, tumpate gavana wa jimbo hilo, Gavana
Mumepanga kukapangika, sura za kutabasamu, watu kutoka Kenya nzima wametoka kuliko pale walipotoka, wakaamua kuja hapa hapa katika maeneo ya Kwale, Kinango, kuwasaidia mama zetu walioko hapa. Sasa mimi nawaomba kitu kimoja, naomba masikio yenu kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza tutakuwa na nafasi.